Macho yangu yaonapo mbio zako, naiona Tanzania mpya. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, songa mbele. Hongera WCF, songa mbele. WCF, hongera. WCF, hongera.
Nilipata ajali mwaka 2021 mwezi wa 8 tarehe 19 siku ya Alhamisi, nikiwa naenda kazini. Nilikuwa naendesha pikipiki, bahati mbaya nikawa nimegongwa na gari. Basi baada ya kugongwa na gari pale pale niliachana na mguu, mguu ulianguka pembeni na mimi nikaanguka sehemu nyingine. Kwa hiyo baada ya hapo prosesi za matibabu zilianza. Nikawa nimekimbizwa Bugando, nikafika kule nikapewa huduma. Huduma yenyewe ilikuwa ni operation. Mguu ulikuwa umekatikia chini, lakini walipofanya operation ya kwanza ikaferi. Wakapanda juu kidogo tena, wakakata tena ikaferi. Ilibidi wapande juu ya goti, wakakata. Sasa baada ya hapo basi nikawa nimeshafanyia operation juu ya paja. Sasa wakati nimefika pale ndo nikaambiwa kuna WCF, wewe ni mtumishi, hebu jaribu kufanya utaratibu, haya matibabu unayofanya kuna fomu inatakiwa uende kule uzichukue uzijaze. Nikawa nimemwagiza mke wangu, akawa ameenda amezichukua, zikaenda kwa mkurugenzi akazijaza, basi zikarudishwa kule, kwamba unapokuwa umepata ajali kuna kitu huwa kinatolewa. Kweli baada ya hapo zikawa zimepelekwa, basi nikapata unafuu kule Bugando, nikaruhusiwa, nikaja nyumbani nikiwa bado naugulia, lakini operation ikiwa inaendelea vizuri. Nikiwa katika kuuguza nikapata taarifa kutoka WCF kwamba kuna kiasi fulani, na tena si WCF walionipa taarifa, ni afisa utumishi ndio aliyenipigia simu hapa akaniambia kuna kiasi cha pesa kimetumwa kutoka WCF. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaandika kwa ajili ya kufanyaje ile pesa kuwekwa kwenye akaunti yako. Kweli nilifanya hilo, unaona. Basi hicho kiasi nikawa nimekipata. Baada ya hapo sasa ya kuwa nimepata unafuu sasa, mguu umekaa vizuri, ikafuata prosesi kwa ajili ya nini? Ya kutengeneza mguu bandia. Na mimi sasa sikujua kabisa kwamba WCF wanaweza kugharamikia nini mguu. Mimi na ndugu zangu nikawa nimewaeleza, tukawa tumejipanga kwa ajili ya kuchangia ili uweze kupata nini mguu. Lakini nikaambiwa mbona wanaweza kuhudumia? WCF wanahudumia bwana. Nasema kweli kweli kwenda kule ofisini Rockstone kule, wakasema inawezekana. Baada ya kufika kule inawezekana, basi wakafanya mawasiliano kule makao makuu, basi wakanitumia daktari pale, akaniita, kaenda akanipima, basi akaniambia baada ya siku 2 utapewa taarifa ni wapi utakapoenda kupewa huduma ya mguu. Kweli nilikaa baada ya hizo siku 2 nikapewa taarifa, nikaambiwa unatakiwa, ilikuwa siku ya Ijumaa, kwamba inatakiwa Jumatatu saa 2 uwe KCMC asubuhi. Basi ilibidi nisafiri Jumapili. Safiri Jumapili kweli, Jumatatu nikafika kule, huduma zikaanza kwa ajili ya kutengenezewa mguu. Pimwa pale, tengenezewa mguu, nikaanza mazoezi. Sasa nilikaa kule ndani ya mwezi mmoja. Lakini katika kwenda kuishi kule nilihudumiwa na WCF. Unaona, kwa hiyo nilikaa ndani ya mwezi mmoja na sehemu nikiwa napata huduma ya mguu kule, lakini nikiwa nahudumiwa na WCF. Kiukweli nilifarijika sana, kwa sababu wakati napata tu ajali muda ule nilihisi sasa mambo yangu yote yameshafeli. Kwa hiyo hata familia yangu sasa itaishi maisha ambayo si mazuri, kwa sababu nilikuwa na mguu wangu mzima, alafu nilikuwa ni mchezaji, mimi mcheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa naumia sana, sasa mambo yangu yamekwama. Lakini baada ya kushikwa mkono na WCF, kwa kweli nilifarijika, nikawa na matumaini.
Na baada ya huduma hiyo ya mguu nikawa nimerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, nilikaa kama miezi miwili, nikapigiwa simu kwa ajili ya kupeleka taarifa zangu ili niweze kupata huduma ya kila mwezi, kiasi cha pesa kwa kila mwezi, nikiwa mimi na msaidizi wangu ambaye ni mke wangu. Kweli tulituma zile taarifa. Baada ya huo mwezi nilianza kupewa huduma ya kila mwezi kiasi cha fedha. Ikiingia kwenye akaunti yangu, inaingia na kwenye akaunti ya mke wangu. Unaona? Kikweli nijisikia faraja sana. Nijisikia faraja sana sana. Kwa ile nilivyokuwa nimekata tamaa, kwa kweli nilirudi na hali ambayo kumbe naweza nikaweza. Unaona? Kwa sababu nilikuwa na hofu gharama za mguu. Nitafanyaje? Ukigusa mguu nakwambia milioni 6. Sasa kwa maisha yetu haya milioni 6 utaipata wapi? Na si kwamba ukitengeneza milioni 6 ndio utakuwa umemaliza milele. Hapana. Unaweza ukatengeneza leo, baada ya wiki moja unaambiwa una shida, unarudi. Na ukirudi gharama zinarudi vile vile. Lakini kwa kuwa WCF wamenishika mkono mimi, kwa hiyo hata ukiharibika leo natoa taarifa, ninaenda nahudumiwa kwa gharama za WCF. Nitasafirishwa, nitarudishwa, nitakula huko kwa gharama zao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana WCF, wamenitia moyo na wanaendelea kunisapoti.